Mambo vipi mdau wa Dibash TV? Tena ni mara nyingine tunakutana ndani ya Dibash Infotainment kuweza kufikishia info ambazo zinaendelea kutrendi na habari ambazo zinazidi kukiki katika mitandao mbalimbali ya kijamii na harakati zote ambazo zinaendelea hasa katika upande wa burudani. Sasa hivi kinachotrendi ni wimbo wa Hamisa Mobetto ambao unaenda kwa jina la Madam Hero ambao ameuachia ndani ya masaa karibia 25 hivi zilizopita, muda mchache uliweza kuisha. Ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anawashukuru watu ambao wanazidi kumsupport kwa sababu wimbo huu hapa mpaka hivi sasa una viewers, umeshafikisha viewers 100,000, yani 100K. Kwa hiyo ni support kubwa ambayo ameweza kuipata Hamisa Mobetto. Ndani ya masaa 24 umepata views 100,000, na ukizingatia ni kwamba ni audio peke yake, yani wimbo sio video wala ni audio, lakini imeweza kupata views 100,000. Lakini kumekuwa na maneno mengi ambao yanamkejeli Hamisa Mobetto kusema kwamba naye anaanza kuimba, anaweza hiki kitu, anaingiaje? Yani maneno na vioja vingi, yani viulizo vinakuwa ni vingi mno. Kwa hiyo inakuwa inafika hatua kwamba ni kama vile wanamkatisha tamaa asiweze kufika hatua ile ambayo anahitaji. Kwa hiyo tutegemee labda pengine Hamisa Mobetto atakuja kuwa ni female artist mkubwa hapa Bongo ambaye ataweza kuwa naye anapata tuzo kama alivyoweza kutabiri Idris katika kurasa wake wa Instagram. Tuachane na hayo. Kwa upande wa msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Rema Chalamila maarufu kama Ray C amejikuta akianza kumchokonoa kwa kutoa maneno ya kejeli kwa mwanamitindo huyo Hamisa Mobetto muda mchache baada ya Hamisa Mobetto kuachia wimbo wake huo rasmi na kutangaza rasmi kwamba wimbo huo unapatikana kwenye akaunti gani na channel gani ndani ya YouTube. Na hii sio mara ya kwanza kwa Ray C kumtupia maneno ya shombo Hamisa Mobetto, kwani bifu lao lilianza pale ambapo Ray C alipoanza kuzitukana nguo anazozitengeneza Hamisa Mobetto zinazoenda kwa jina la Fendi Feki. Na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ray C ameanza tena kutoa maneno ya kejeli, japo hajamtaja moja kwa moja Hamisa Mobetto, lakini ameonekana moja kwa moja kwamba anamlenga yeye kwa kuwa ni msanii pekee pia ambaye ameachia wimbo ukiwa ni wa kwanza kabisa, kwa sababu hajawahi kutoa wimbo wowote. Ameandika maneno haya hapa kwamba mnaharibu maana nzima ya Bongo Flava, acheni utani na kazi za watu, sio kila mtu aimbe, it is bullshit. Ameandika hayo maneno kwenye ukurasa wake wa Instagram, yani ikiwa amesnap picha ambayo ameandika juu yake, lakini pia akaweza kuandika tena na baadhi ya maneno pembeni yake akiwa anaandika kwamba I'm tired of listening the bullshit songs, leave it up. Na ndo maneno akaweza kuandika hayo maneno, akawa amemalizia kwa hivyo, akiwa ameposti picha hiyo, lakini pia na maneno pembeni akiwa ameandika katika caption ambayo ilikuwa inaeleza kama nilivyoweza kukueleza hapo. Kwa hiyo anasema, yani anamaanisha kwamba amechoka na upuuzi unaotolewa. Unajua kama hivyo, yani kwamba nyimbo zinazotolewa za kipuuzi na wale watu ambao wanaingia kwenye game wakiwa hawajui maana ya game. Ndio anachokimaanisha hapo. Kwa hiyo ni kama anamkejeli Hamisa Mobetto ambaye ndo msanii ameingia, ni kwamba ni mara yake ya kwanza kuimba na kitu kama hicho hapo. Wewe unaonaje hapa? Kama hujaweza kusikiliza wimbo wa Hamisa Mobetto, unaweza ukaingia kwenye YouTube ukasearch Hamisa Mobetto ukausikiliza wimbo ule, alafu ukaweza kutoa comment. Lakini kama umeshausikiliza wimbo huu hapa, acha comment yako hapo chini kuniambie kwamba hivi ni kweli kwamba Hamisa Mobetto kabugi, yani kapuyanga, kuimba awezi au anaweza? Pia kuzungumzia kitu hichi hapa ambacho ameweza kukiongea Ray C. Zungumzia kwanza ila hapo, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii hapa ili iweze kuwafikia watu wengi, kwa sababu kuna watu ambao hawajui kama Hamisa Mobetto katoa wimbo, ili inakuwa ni kama new update kwao kuweza kufahamu hichi hapa. Kwa hiyo kama mwenyewe pia hujasubscribe Dibash TV, unaweza kusubscribe Dibash TV, lakini pia ukabofya alama kengele ili uweze kuwa unapata info zote na update ambazo zinaendelea kutrendi maeneo tofauti tofauti, kwa sababu Dibash TV, together we make it, just our icon, right? Chill up.